Ufinyu wa walimu wa masomo ya sayansi katika skuli mbalimbali visiwani Zanzibar inatajwa kuwa ni moja ya changamoto inayopelekea wanafunzi kukimbia masomo hayo. Wakizungumza na KTV, baadhi ya wanafunzi ambao bado wapo skuli wanaelezea sababu zinazopelekea wao kukimbia masomo hayo ya sayansi.
Ndio walimu wanachangia kwa sababu mwalimu huja darasani, akaingia darasani, anatoa yani heading ya kichwa cha habari tu, alafu anakuambia wanafunzi ukaifuatilie kesho ni ya kuitizama, yani hata bila wenyewe kukufahamisha mle darasani. Ambao siku hizi kuna taratibu wa walimu kwa matachaki ubaoni kufahamisha mwanafunzi na kwa hivi na kwa hivi, mada hivi hivi na hivi, yani ile inakuwa nini yeye. Siku hizi ambayo imekuja mitandao ya simu, si unaona mtu anatafuta kwenye nini Facebook au nini mida habari kwenye internet, kichwa cha habari ambayo anakuja na simu yake mwalimu hivi na hivi na hivi, anakuja sasa mwalimu mwanafunzi hata kama ataenda itafuta ile mada hatoifahamu vile anavyoiandika. Kuandika ataandika, lakini ni uelewa wa walimu hajafahamu. Na hata kama ataiandika mwalimu ataelewa vipi kwamba vile hivi nimekusudia hivi? Uelewa wa wanafunzi na walimu wa walimu tofauti. Mada aliyosomesha leo kesho hajisomesha, hajasomesha siku nyingine. Ile ambayo alitegemea kusomesha jana haisomeshi, anaipita, anasomesha mada siku nyingine. Kesho ana kipindi cha chemistry, ana kipindi cha mathematics. Atakusomesha mathematics, atakusomesha chemistry, mathematics anaipita, mada aliyotumia kuipita, mada alitaka kusomesha leo haisomeshi, anaipita. Pia sasa inachangia uelewa wa walimu.
Hili kwa wanafunzi wanaokimbia science, kwa sababu wengine wanakuwa hawawezi masomo ya hesabu yale kama physics, chemistry, geography na ile hesabu yenyewe wanakuwa hawawezi ile hesabu. Wengine wanakuwa wanakimbia tu kwa sababu wanakuwa hawaliwezi ile darasa. Unafahamu?
Unadhani kitu gani ambacho kinasababisha sasa waseme kuwa hawawezi wakati hawajajaribu?
Ile pengine inatoka na walimu. Walimu wanakuwa wengine wanakuwa walimu wanakuwa wanakuja hawafahamishi vizuri, walimu hawafahamu kiufupi. Inatokea kama hiyo wanafunzi wanakimbia darasani, wengine wanasema mpaka wahamishwe darasa la science waende kwenye art.
Unakuta mwanafunzi kaingia, labda mwalimu hafahamiki vizuri, ndio maana anaamua kuhama kwenye.
Anasema mimi siwezi.
Darasa la 10 wanafanywa kama wanafunzi wanapo university, wanapewa mada tu kidogo, kisha mwalimu anakuambia ukaitafute, mwanafunzi kaitafute mada kwa kaka zenu alopita, kwa kaka zenu alopita kaitafute, kumwambia kufahamisha hivi. Hasa atakapomfahamisha yeye mwanafunzi ni kama yeye, ila tu tunasema power yake iko juu. Nataka kumfahamisha mwalimu tofauti, ina maana yeye atenda fahamishwa na kaka yake ambaye yuko darasa, yani darasa la 10, yuko form 4 au yuko form 5, atenda fahamisha. Lakini atakamfahamisha yeye mwanafunzi ni kile anavyojua, pengine atakwambia amesha sahau.
Licha ya wanafunzi wengine kukimbia masomo hayo, lakini wengine bado wanasoma masomo hayo ya sayansi. Nao pia walizungumza kwa upande wao.
Wasikimbie masomo ya science kwa sababu ni masomo mazuri tu kwa upande fulani. Walimu wa science wawe wingi kwa sababu wanakuwa wapo kidogo, mwalimu anasomesha madarasa kama matano, mwalimu mmoja tu. Mfano mwalimu wa biology anasomesha madarasa matano, inakuwa walimu wanakuwa wanachoka kiufupi. Kwa hiyo akija darasani mwalimu anakuwa anasomesha kidogo tu, wanafunzi hawafahamu.
Wewe unasoma masomo gani?
Ya science.
Sasa kwa sababu gani wanasema ni magumu?
Kwa sababu wanasikia wenzio wakisema masomo ya science magumu na wao ndo wanaiga.
Lakini kuna wengine wanasema kuwa walimu kuwa wachache inachangia kukimbia masomo ya sayansi. Hii unaifikiriaje?
Hapana, wao tu jitihada zao.
Nadhani wakifanya jitihada wanaweza wakaweza kusoma hayo masomo ya sayansi hata bila kuwa na walimu wengi.
Ndio.
Sasa unawaambia nini wanafunzi wenzio wanaokimbia masomo ya sayansi kwa kusikia kwa wenzao?
Naambia kwamba usikimbie masomo ya science.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hayo ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa wanafunzi. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na changamoto hii? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.